Nikilala nikiamka we ni mwema, nikipanda nikishuka we ni mwema, nikilala nikiamka we ni mwema, yani mpaka mawio, mpaka mawio, yani mpaka mawio, we ni mwema, nikilala nikiamka we ni mwema, nikipanda nikishuka we ni mwema, tena unaniwazia mema mpaka mawio. Huyu ni Frank Jamrack, unaangalia Roc TV, zidi kubarikiwa, usitoke kwenye TV yako kama kawaida bro.
Bwana, mambo vipi? Kwa mtu ambaye hakufahamu sasa hivi majina yako ni
Mimi naitwa Frank Jamrack, namtumikia Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu. Ni gospel rapper kutokea 255 Tanzania.
au vipi?
Yeah.
Bwana, unajua umeingia kwenye industry ya rapping lakini kwenye engo ya gospel ambayo watu wengi bado walikuwa hawajaelewa. Hii mwanzoni ilikuwaje, ilikaje kwa upande wako?
Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu, ni neema ya Mungu tu na time ilifika ya Mungu mimi kumtumikia Mungu, watu wakanielewa na wakanipokea, kwa sababu haijawahi kuwa rahisi sana gospel rap kupenetrate kwa wachungaji, kwa watu mbalimbali, lakini tunaona vijana wanaokoka, wanabadilika na maisha yanaendelea na Mungu anafanya zaidi. Yeah bro.
Hivi mwanangu, kurap na watu wa Arusha vina uhusiano gani? Yaani mtu wa Arusha na kurap.
Yaani unapozungumzia Arusha unazungumzia hip hop. Arusha ni watu ambao wanaishi lifestyle ambalo ni real, sawa, hawafeki maisha. Kwa hiyo ni watu ambao mtu akikumind anakuambia kweli bana, mimi nimemind. Umeona, hawezi akakaa na vitu moyoni. That's why inakuwa hip hop. Kwa hiyo rapping na watu wa Arusha, sisi tulikuwa tunaishi rap kama maisha yetu, tunaishi hip hop kama maisha yetu, tunaishi uhalisia. Kwa hiyo ukijikuta unaishi uhalisia, ni mostly unajikuta unafanya hip hop, kwa sababu hip hop imebeba maisha, hip hop ni life, na hip hop hatuwezi kuiacha kwa sababu hip hop imeokoa maisha yetu, sawa. Ndio maana watu wa Arusha wengi wanapenda hip hop kwa sababu hip hop ni mziki wa utamaduni, ni mziki wa kudai uhuru, ni mziki wa kueleza ukweli. Ndio maana mimi nilipoingia kwenye gospel rap niliamua kulisoma neno la Mungu na kulielewa, alafu nikaamua kufanya rap.
Au vipi mwanangu?
Yeah.
Bwana, shout out sana kwa watu wa Chuga. Bwana machaliwa Arusha, nyinyi ni really kinoma ise. Bwana, leo tumekuja kwenye event ya Glorious hapa, Glorious Worship Team.
Yeah, sure.
Hii ni timu ambayo ni ya kitambo kidogo, miaka ya nyuma.
Yeah.
Kuna namna yote ambayo wewe imeshawahi kukuinspire kipindi cha nyuma?
Yeah, nakumbuka kipindi mimi niko Arusha naanza mziki, hawa watu walikuwepo long time ago, walikuwa wanafanya music, walikuwa wanatu inspire. Miongoni mwa artists wakubwa wametoka humu ndani, Glorious Worship Team. Kwa hiyo leo wanaposherehekea jambo lao, tunamuinua Mungu pamoja na wao kwa sababu kimekuwa ni kitu kikubwa ambacho hatukutegemea, lakini Mungu amefanya zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao wameinspire generation ambayo ipo na inaendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo tunapoona wanarudi na kufanya vizuri, tunamuinua Mungu tena kwa ukubwa zaidi.
Au vipi mwanangu?
Yeah, sana.
Haina noma mwanangu. Swali langu la mwisho ni kwamba ukiangalia industry ya gospel sasa hivi kuna mahali inaelekea. Sasa hivi tunafanya production nzuri kwenye upande wa audio pamoja na video production zimekaa on point kabisa. Je, baada ya miaka 5 hivi tunajiona wapi watu wa industry ya gospel?
So miaka 5 tu, yani kuanzia sasa hivi hapa tulipo, yani gospel ya Tanzania imeenda mbali sana kutokana na artist wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikishangaza ulimwengu, kwa sababu sisi tulikuwa tufanye live recording, umeona, lakini leo artist wengi wanafanya live recording na production kali, production zinamixiwa nje, zinafanywa production, yani vitu vinafanywa mixing nje, alafu vitu vinakuja vinaletwa huku tunavisikia kweli katika utofauti na nani kubwa mno, kwa sababu sasa hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifunza zaidi, artist pamoja na maproducer wetu waendelee kujifunza zaidi, kwa sababu muziki wetu unatakiwa sio hapo tu East Africa, unatakiwa uende mpaka kule, uwafikie mpaka wale ambao sisi wanatu inspire, ufike kwao. Tumefika mbali, tumefika mbali. Kwa hiyo kwa miaka 5 hapo mbeleni tutakuwa sehemu fulani somewhere.
Au vipi mwanangu?
Yeah, kama upepo.
I say bwana, shout out sana mwanangu. Watu wategemee kitu gani? Hatujai kumsikiaga Frank Jamrack anafanya labda live recording hivi. Tutegemee nini sasa hivi?
Yani kwa sasa hivi sasa, kuanzia sasa hivi inabidi mtegemee mawe matatu mwaka huu, nafunga mwaka na mawe matatu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo sasa mwakani inabidi tupige live recording moja ambayo nitastand kama Frank Jamrack, kama Jamrack. Nitafanya live recording moja ambayo kwa msaada wa Mungu nafikiri natakiwa nikiguse kizazi ambacho ni cha age yetu, Na wale watu ambao wametangulia kidogo. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa sana mwakani na mwaka huu kuanzia sasa hivi. Tunakuja na dude moja kwanza tunalishusha, alafu tunazidi kukandamiza mawe mengine. Kwa hiyo mwakani watu wategemee vitu vikubwa zaidi.
Au vipi?
Yes.
E bwana, tumekula exclusive ya moja kwa moja hapa ya Frank Jamrack akituambia bwana, mwaka huu kuna mawe matatu yanakuja, alafu mwaka huu tunapiga bonge moja la live recording. E bwana, kwa mtu ambaye hajui namna ya kukupata kwenye mitandao ya kijamii, unaenda kwa jina gani?
Ni Frank Jamrack tu, natumia Instagram Frank Jamrack, ukiingia YouTube Frank Jamrack na mitandao mingine ni hivyo hivyo. Ukinisearch, ukisearch ngoma zangu unazipata mpaka mawio. Nilitaka nitaje nyimbo mpya lakini Mungu anisaidie. Unakutana na ngoma zote ambazo hujawahi kuzisikia, alafu utanisikia kwa ukubwa, utanisikia kwa utofauti ambao Mungu ameweka ndani yetu, na tunafanya zaidi yale mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia wala macho hayajawahi kuona, tunaenda kuyaona.
Au vipi mwanangu?
Yeah bro.
Big time mwanangu.
Respect sana bro.
Fresh.
We're presenting Roc TV,